Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Biteko ataka kasi kumaliza migogoro, ahadharisha isipomalizwa mapema husababisha visasi, asema umasikini usisababishe kukosa haki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika serikali yazipongeza dini kukuza maendeleo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ngorongoro yavuka lengo mapato. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Gwajima, mkeo akikupiga usione aibu kusema. Habari katika ukurasa wa 3. Mchakato nauli treni SGR waiva. Habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika watu 7 wafa maji wakisafirisha mpunga. Habari katika ukurasa wa 7. Rais MCT afariki kuagwa kesho kutwa da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vivuko Kigamboni, tunasubiri maafa, bomu linalosubiri muda kulipuka na kuingiza nchi kwenye maafa, kuzima mara kwa mara, kuchelewesha matengenezo vyatia hofu watumiaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika ripoti maalum, inakadiriwa zaidi ya watu 60,000 wanatumia vivuko vya Kigamboni kila siku kwenda kwenye shughuli mbalimbali. Hii ni ripoti maalum. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mnyukano wa Msigwa Sugu wakoleza joto Chadema. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika simulizi ya safari ya kisiasa JK Lowassa. Habari katika ukurasa wa 5. Mke adaiwa kumuua mume nyumbani kwa mchepuko. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia alipongeza kanisa Katoliki ni kwa juhudi zake za kuimarisha upatikanaji wa huduma, asema serikali inathamini mchango wa madhehebu ya dini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. CCM yamshukia vikali Jussa, yataka ACT isitafute huruma. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. NEMC yahimiza utunzaji uhifadhi wa mazingira. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali yatoa maagizo 8 kwa Wizara ya Ardhi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Watu 7 wafa maji Katavi. Habari katika ukurasa wa 2. Uongozi wa Samia kuendelea kuibeba sekta binafsi. Habari katika ukurasa wa 9. Maandamano nchini Israel yataka Netanyahu ajiuzuru. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yashauri wananchi kuhusu mikopo kausha damu. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchaguzi ujao, Askofu Shoo aibuka na rushwa ya aibu, asema inapenyezwa hadi kanisani. Kinana aonya wapiga kura kuchagua waliotelekeza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Msigwa Sugu wachuana kwa hoja nzito uchaguzi Chadema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wagombea wa uwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, mchungaji Peter Msigwa na Joseph Mbilinyi Sugu wameanza kuchuana kwa hoja nzito. Sugu amedai amejitosa kwenye nafasi hiyo kutokana na msukumo wa wanachama ambao hawaridhishwi na uongozi wa sasa na hivyo kutaka mabadiliko. Mheshimiwa Msigwa naye amesema. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Bajeti ya ziada, neema ya washukia wazabuni watumishi wizara ya ardhi kulipwa madeni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11 hadi ukurasa wa 15. Kupaa kwa deni la taifa, wataka waziri wa fedha apunguziwe mamlaka ya kukopa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili.
Nipashe limeandika vigogo serikalini washindwa kutaja vyanzo vya utajiri wao, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Biteko atoa angalizo viongozi kutoheshimu mihimili iliyopo, habari katika ukurasa wa 2. Jela miaka 30 kuiba Tecno ya 660,000, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika Enrique PSG itashinda UEFA licha ya Mbappe kuondoka, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, mabingwa Yanga raha tupu da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tunatazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa ataja faida uwepo taasisi za dini, habari katika ukurasa wa 2. Mafanikio makubwa uhamaji wananchi Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 3. Mtumbwi wa zama, watu 7 wafariki. Watu 7 kati ya 14 waliokuwa wakisafirisha magunia ya mpunga kwa kutumia mtumbwi kutoka kitongoji cha Lunguya kijiji cha Mwampuli halmashauri ya Mlele mkoani Katavi wamepoteza maisha. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mzee Songa Mbele ampongeza Rais Samia, habari katika ukurasa wa 5. Watumishi wawili Arusha watajwa, ripoti ya TAKUKURU, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Dr. Biteko hapa maagizo watendaji msaada wa kisheria. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amewataka watendaji wa kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mbeto aija juu ACT Wazalendo, habari katika ukurasa wa 6. Rais Dr. Samia ahidi makubwa kwa wasanii, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aongoza kikao cha tume ya mipango, habari katika ukurasa wa 2. Kinana aipongeza UWT kumpigania mwanamke, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. MCT yamlilia Jaji Mrei, ieleza umahiri wake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. TRA yaomba wajumbe baraza la wawakilishi kwa mabalozi wa kodi, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Israel waandamana kutaka Netanyahu ajiuzulu, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni fuara za Dr. Samia zaikosha Afrika, atunikiwa tuzo ya uongozi bora na AU, atoa msimamo kuiunganisha Afrika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. SGR rasmi kuanza safari da Dodoma Julai 25 Juni 2024 kuanza safari za Moro da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. CCM Zanzibar yamlipua Jussa, yataka aache siasa za kiharakati. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Silaa taja vipaumbele vitano neema kwa Tanzania wananchi, zitumieni ofisi za ardhi mikoa. Habari katika ukurasa wa 3. Jela maisha kwa kumlawiti mtoto wa miaka 13 kisa mahakama elezwa alivyotenda kosa hilo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mzee Songa Mbele, Rais Samia anastahili pongezi, asema nchi imetulia, mambo mazuri. Habari katika ukurasa wa 4. Tunathamini mchango wa madhehebu ya dini, serikali yapongeza huduma wanazotoa kwa jamii. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni jiji limesimama, paredi la kibingwa Yanga si mchezo, laiteka Msimbazi dakika 17, Hersi ajifunga kwa Aziz Ki. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika striker mpya Simba ambakiza Fredi Mgunda atuliza mashabiki. Habari katika ukurasa wa 3. Kampan anza na Grealish Bayern. Habari katika ukurasa wa 18. Fei Toto apewa ufalme Azam. Habari katika ukurasa wa 3. Kajala anogewa na wajukuu. Habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika mzuka wa gofu na Mwanaspoti huko Moro, gofu sasa kitawaka. Habari katika ukurasa wa 12. Gazeti hili limeandika Europa Conference Jumatano ni Olympiacos dhidi ya Fiorentina, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Gazeti hili limepambwa na hadithi ya moyo msitu katika ukurasa wa 16 na machozi ya mshumaa katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, Habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni gwaride la kombe Yanga la funika, ikiwa ni siku nyingine nzuri katika mkoa wa Dar es Salaam, wakati mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara walipotembeza taji lao la 30 mitaa mbalimbali. Maelfu ya mashabiki wa Yanga walishiriki katika hafla ya gwaride hilo, wakati wachezaji wakiwa na kombe kubwa katika basi la wazi ambalo lilikuwa likipita taratibu kufanya kila mtu kulishuhudia vizuri. Habari katika ukurasa wa 21. Gazeti hili limeandika Samia, wasanii wekezeni. Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wasanii wawekeze katika sekta mbalimbali kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Alisema utafika wakati hawataweza kufanya sanaa, hivyo muhimu wawe na kitu kitakachosaidia kuendelea kuwa na maisha mazuri. Habari kamili ni katika ukurasa wa 21. Gazeti hili limeandika Mgunda, tutapambana hadi dakika ya mwisho. Kocha wa Simba Juma Mgunda amesema kuwa mechi za mwisho za ligi kuu Tanzania bara ndio zitakazoamua watamaliza katika nafasi ipi kutokana na upinzani kuwania nafasi ya pili kuwa mkubwa. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 21 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Southampton yarudi ligi kuu EPL, Samatta aachwa kikosi cha Taifa Stars. Habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.